Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua kwa za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yoyote. Nafikia mgonjwa ma mgonjwa afika ofisini kwangu. Sife maskini, kifa maskini umechagua mwenyewe. Wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Pima, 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 pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote, kwani usipopima ni hatari sana kwenye kupata majibu. Usitumii tu kitu rahisi rahisi. Kazi ya tiba sio rahisi, ni ngumu sana. Kwenye kazi ya tiba hamna kitu rahisi. Atayekwambia kazi ya tiba rahisi hajui. Kazi ya tiba sio rahisi, na ndio maana sasa hivi wengi hawafanikii kwa sababu ya kutafuta urahisi. Mtu asikwambie fanya hivi fanya hivi, sasa pana. Sasa hapo sio unakurupuka. Yaani maana yake unakurupuka. Tiba ina kanuni zake, misingi, sheria ili mtu afanikiwe. Inshallah. Pete zangu bwana, wengi ambao wamezichukua inshallah wanazijua vizuri sana. Vitu ambavyo mnawaagizia watu inshallah wanavijua vizuri sana. Majibu yake wanayajua vizuri sana. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mihemuko, epuka sana mihemuko. Epuka sana kwenye msafara wa kenge, kwenye msafara wa mamba jua kenge wamo. Inshallah, ukiwa na mume wako, ima ukiwa na mke wako kalishwa limbwata na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine. Sasa ukitaka umtoe lile limbwata, amsahau yule mwanaume au amsahau yule mwanamke, fanya hivi ndugu yangu, chukua mwiko wa jalalani. Hakikisha ni mwiko umetupwa jalalani, usichukue tu mwiko wowote. Baada ya hapo utakwenda utachukua kidudu funza, yule mdudu funza aliyekufa kwenye mnyama yoyote. Na ndio maana kitaalamu sisi wataalamu huwa tunajua jinsi ya kuviandaa vitu, halafu tunavihifadhi sehemu maalum. Kwa hiyo tunawafundisha lengo inshallah watu wajue jinsi gani ya kuandaa taratibu za tiba. Yule mdudu funza awe mmoja tu ndio utamchukua mdudu funza. Baada ya hapo, yani mnyama aliyekufa halafu kaoza huwa anatoa funza. Usichukui pengine, awe mnyama yoyote aliyekufa halafu yule mnyama anatoa funza. Wakati unachukua hivyo vitu, unaanza kwenye funza, unasema wewe ndio funza, unanuka kweli kweli, hakuna anayekutamani wala atakayekutaka, hakuna atakayekuhitaji wala kukuona. Na mimi nataka fulani bin fulani asimuone fulani bin fulani, amchukie, amuone kaoza. Ndugu zangu, elimu ya tiba ina maajabu mazito sana. Ukijua taratibu zake, misingi na sheria, na uchukue nini, ufanye nini, uandaa nini, kuna jambo gani na wakati gani. Msikurupuke ndugu zangu. Kazi ya tiba ina misingi yake, kanuni zake, ili watu wafanikiwe. Ukishachukua hiyo funza kwa manuizi yao, chukua na mwiko. Sema wewe mwiko, ulipendwa sana, ulizungushwa sana na wanawake, walikupenda sana kuwapikia kitu kizuri na wakawa wanapenda. Mwisho wa siku walikutupa na hawakutamani tena. Sasa nataka fulani bin fulani amkinahi fulani bin fulani. No, hatari sana. Baada ya hapo unachukua ule mwiko na yule funza unaweka kwenye chungu cha udongo, unaunguza. Ukishaunguza vitu unasaga vizuri. Ukisha saga, ndugu yangu, utachukua nani kidogo, unga kidogo wa hiyo dawa, muwekee mtu wako kwenye kinywaji chochote chochote tu, akichagui mtu gani, sijui wapi, mweka, utaleta majibu siku mbili tu, kama hajakataa kule na ngumi na vurugu. Inshallah, alhamdulillah. Sheikh Igwee 888. Hivi vitu kivihitaji ndugu zangu vipo, inshallah nishaviandaa kabisa kitaalamu. Masomo nayotoa mimi jua tayari nishaandaa, inshallah, alhamdulillah.